Anitiaye nguvu.
Mtu ambaye hajasamehe hajakomaa.
Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri ambapo nimepata kibali ili kumuinua Yesu Kristo. Kabla sijaanza, ningelipenda kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ambayo ametupa mimi pamoja na familia yangu. Siku hizi kwa kweli mtu ukiwa mzima hata mchana kutwa, hata mchana peke yake, inafaa umwambie Mungu asante, kwa sababu siku hizi ni siku za mwisho. Bwana apewe sifa. Na kabla sijaendelea, ningelipenda kumuita ndugu yangu mpendwa Charles akuje huku, kwa sababu Charles ni mtu ambaye ametunukiwa kuwa na hii talanta ya ukalimani. Akuje huku tusaidiane, na kama tunavyoangalia huku mbele, hili si kanisa la Wakuria wala si kanisa la kabila fulani, ni kanisa la kimataifa. Bwana apewe sifa. Tukiangalia hapa kuna bendera zaidi ya 5, kana kwamba si kwamba ni Wakenya peke yake wanaweza kushiriki hapa, ni kila mtu anaweza kushiriki hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo la pili, ningelipenda kushukuru sana tena sana kikundi chetu cha Emmanuel.
Aragonga igekomo kia Emmanuel.
Kikundi chetu cha Emmanuel,
Komo kiyo kia Emmanuel.
Jumatano walikuwa kwangu nyumbani.
Jumatano mbarenge waeka.
Reverend wetu, ikiwa hata ingawa licha ya kwamba ni mshirika wa Emmanuel,
Ata nenkaje ga Reverend ni mushiriki wa Emmanuel.
pia nilimwalika lazima
Na wiki na murare kiri classroom.
kwamba akuja katika nyumba yangu aniletee maombi.
Kacha kumugigoe amurentere amasabi.
Tukiwa na mke wangu tukamwalika.
Ba hamwe na mkungu wae bakamwirigani.
Na washirika wale wa Emmanuel ambao walikuja tukabarikiwa pamoja.
Na basangi bara Emmanuel pano mochiri baitabiri hamu.
Mtumishi wa Mungu walikuwa na pamoja na Pastor Festo.
Barenge na mukora mirimo enoko Pastor Festo.
Pastor Festo ni wa kikundi sijui cha Jerusalem, Jehovah Nisi.
A Jehovah Nisi.
Lakini siku hiyo nilisema mtumishi leo utakuwa kwangu.
Sikuno nagambiriga mukora mirimo enoko lero wanurari.
Wacha Jehovah Nisi pale watumishi ni wengi.
Jehovah Nisi abakora mirimo na baru.
Kwa hakika ni kwamba tangu asubuhi nimefurahia sana na nimesikia kubarikiwa sana.
Niga gukurwankyo ngokere bokongu. Na niyigwire gwitabirwa bokongu.
Tulipoanza hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mama Kangwana.
Tutangire na mukora mirimo enoko Mama Kangwana.
Mama Kangwana kumbe ni mwalimu.
Mama Kangwana kana kura no moroki.
Ni mwalimu tena mzuri sana.
No moroki muya bokongu.
Kana kwamba Mungu ametubariki na vipawa tofauti tofauti katika humu ndani.
Okoroki genoko atuitabira ni bihano hagare hagare.
Humu ndani kuna vipawa vingi.
Munsi nyumbe ni bihano mbi mwibyara.
Ukiangalia katika kikundi cha Emmanuel,
Ano amahe kugikomo kino ke Emmanuel.
karibu 60% ni wahubiri.
Asilimia 70 na Barundi.
Na kumbe hizo gharama zimefunikwa tu.
Na kumbe ibibao bino bikundikiye.
Tunatamani ili kwamba watumishi wa Mungu wawe wengi
Turaigomba igabakora mirimo benoko babe abaru.
katika vikundi tofauti tofauti.
Ubikomo hagare hagare.
Vikundi vikuswe
Ibikomo bino bikinibwe.
na watumishi wa Mungu wakuswe,
Na bakora mirimo benoko bakinibwe.
ili neno la Mungu liendelee kila sehemu.
Korengana yenoko egendere. Gahasi.
Nimeshangaa sana vile mtumishi wa Mungu alihubiri asubuhi.
Arugure muna mukora mirimo enoko arundiri nkyo.
Sikujua kwamba angeweza kufanya vile.
Takamanyiriga gakorre keharahe.
Ni mwalimu ambaye alifundisha na tukabarikiwa.
No moro no igiri na bantu toitabiribwe.
Na ningeliomba Mungu ili kwamba achochee hiyo gharama, asirudi nyuma, na isiwe leo peke yake, na aendelee kufanya hivi.
Nanenga asabire nokwe. Korie igerie kihano kiyo. Atakaringa nyuma. Na hanko barero bene. Na genderi gukora kehayo.
Na Mungu wetu ambariki.
Nenoku waitwa mwitabiri.
Watumishi wa Mungu wengi wakina Mama Reverend.
Bakora mirimo bene kwa baru. Babu Mama Reverend.
Mama Reverend ni mtumishi mzuri sana, anazo talanta na karama nyingi.
Kungo Reverend ni mukora mirimo enoku muya. Kwansari ni bihano ni kala bihami byaru.
Watu wengi wakina Mama Baraka.
Bantu abaru ba Mambaraka.
Watu tukiangalia huku tunaangalia kuna watumishi wengi wakina Mama Ule.
Atomahera hano abantu bahana bakora mirimo abaru benoku.
Lakini ukiangalia wamekaa kule nyuma, unaweza ukafikiria pengine hakuna neno.
Sibono baikae nyuma hara. Noraitegere gati banengana.
Ni kunyamaza wamenyamaza.
Mbakire.
Lakini hizo talanta sikuswe ili zisaidie watu wengi, hasa wakina mama wenye viti wa vijana.
Sibono ibihano byo bikinibwe. Kori biturira abantu abaru. Sana sana abakungu.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na kuendelea.
Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Igahanura iwe sauti enokwao na kubidi kumukia
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake
iga kukora chindagano chenokwi go chonswi ona china kukora kane gukora rero neho enokwi
yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
neho aragotanahi kubibara kuiguru ibibara byonswi na kukibara kyo byonswi.
Ya duniani. Tuendelee. Mstari wa pili.
Okabiri
Na baraka hizi zote zitakujilia
na maitabiro kana gonsengara guchire na kukunyoria ano rigwe mbekera yeno kitoke kera kwanza tusimame kiwanza kidogo.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Muhancho hancho bale kuhancho
Penda usipende mpendo, baraka ili uzipate lazima uimukie
amaitabiro ili ukanyore mpaka utachukua gharama. Ano imukia gharama no anyoria maitabirio.
ukichukua gharama utapata kubarikiwa, kwa sababu usipochukua gharama hautabarikiwa.
Maana nayo temkire gharama tora itabiri bwe. Na fungu la 10 amaitabirio
Na fungu la 10 baraka zake
ndicho chanzo cha kuondoa magonjwa katika nyumba.
Ilinyengere ikumi nkyogotanga ko kuri cyo kyata maroi guchi ilinyengere ikumi nkuhenya chirate migosi kumubi ilinyengere ikumi nkuhenya rihati mihimu kuroguchika toi siku kulazimisha kwamba usipotoa hapo utatoa kwa waganga, na kwa mganga hauna kitu utakachopata pale.
Fungu la 10 linaondoa laana katika nyumba. Fungu la 10 hiyo tokukora asimishuwe. Otarusiri hano no arusi kwa baganga. Kwa mganga hano rai to nagento ranyuri. Watu wametafuta habari njema kutoka huku kila sehemu.
Bantu batu na mangana maiya kilantahana kuliga bali chingani chinchiye baya Migori hanga bakanyira mangana maiya tebakunyoranga na nchiya baya ku magazeti bamahya mangana maiya ay ku magazeti bakunyora gento.
Wanaenda Migori kama watapata habari njema. Hakuna habari njema. Wameenda kwa magazeti waone habari njema. Kwa magazeti hakuna habari njema. Watu wamesikiliza redio.
Bantu bategera radio barategera radio
Ukisikiliza redio ni kwamba tuwe ligonga Blue Box Mabira.
ni niganga gite kigitemera bantu mabira ano ategere radio niganga Israeli temere Gaza.
Ukisikiliza redio ni kwamba Israel imeshambulia Gaza. Kwa hivyo kwa redio hakuna habari njema.
Kwa hiyo hayo honso temangana gayagaho mangana maiya Yesu Kristo galenge.
Habari njema iko kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari njema iko kwa Yesu Kristo.
Engani nchi ya Yesu Kristo galenge.
Hano ramurusire nokwi no ranyori haja yo moyo go.
Ukimtolea Mungu utapata mahitaji ya moyo wako.
Lakini nwangi kumurusiria no rahira ko baganga.
Usipomtolea utapeleka kwa waganga, na mganga atakwambia kwamba lete mbuzi ubarikiwe.
Omuganga ni agote batanta nyankori witabiribwe. Ayara agere yigo mpaka gere mure.
Aende atakula mpaka apate jasho, na kisha utabaki jinsi ulivyo.
Baruta mekehara. Unyurusi koronde nachiri kuye ko muganga.
Siku moja alienda kwa mganga kabla hajampata Kristo.
Ntaya munyorie nokwe. Hano nageye mpaka seke nasuarre.
Alipoona kinyasa alichokuwa amevalia,
Kanyo ne batano yihonda ule nkaheto konana waranture.
ndio akakumbuka kwamba huyo ndiye atakayenisaidia.
Ibirato bya mutamya kogora.
Viatu vimeshinda kununua, sandals zimekatika, lakini hale nokwe maita vyongaho.
Ibatabata ya mubotokera. Lakini kwa Mungu kuna faida. Kono kuno anyuria maitabirio.
Kwa Mungu kuna baraka.
Biblia na ebi tuendelee.
Mstari wa 3 unasema utabarikiwa mjini,
Igano raitabiri ba kumugigo.
utabarikiwa na mashambani.
Igano raitabiri ba ninyo yanko ko megondo.
Mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Okane. Iga haturu iboro ro nyumba ya ndro itabiri bwe.
na uzao wa nchi yako
Na maitabiro no rwiboro rwikibara keo.
na uzao wa wanyama wako
Ni rwiboro rwikitinyi chao.
na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, maongeo ya ng'ombe wako
Rwikitinyi. Na masuma acho nyumba yao.
na wadogo wa kondoo zako, na wadogo wa kondoo zako.
Na wadogo wa kondoo zako.
Amen.
Byonse biyumbira itabiri hata mangondi gao. Bona no rausire noko no itabiri hata mangondi no itabiri kila antahana.
Ukimtolea Mungu utabarikiwa kila sehemu.
No itabiri kila antahana.
Utabarikiwa kila sehemu.
Ana nyo tarusiri no rausi sibitali.
Kama haujamtolea utatoa hospitalini.
Na sibitali tebayaga hohe.
Na pale hospitalini hakuna mazuri.
Sibitali na baroi baho.
Hospitalini kuna wagonjwa.
Tigango tebiga muhancho.
Acha nikwambie mpendo, hakuna mtu ambaye anahitaji kwamba maskini.
Tebondo aho na kutape mutaka. Kila muntu kutari ganyore.
Kila mtu anataka apate.
Mumanyire kebero mutaka regerwe.
Mnajua ambavyo maskini anayachukiwa ama si mnajua?
Usete mumanyirigo. Umutaka tagutunuhe.
Maskini hatakiwi.
Nkomaore hata kuchimberi chenyu hara.
Ukiona katika zile vijiji vyenu, hata katika familia yenu, hata sio mbali.
Hata kukayenyu hara. Hata teharehi. Hata hane batu na kwari kinyangi.
Hii wanakotaka kualika harusi wanaanzia Kigunga, wanaanzia Nyabasi, wanaanzia Nairobi,
Kuhatera kuansira bari Kigonga. Bawansira Nyabasi. Bawansira Nairobi. Baramukumahera nkyo nakyo.
wanakutazama una nini, wanaona kama una gari nzuri, wanaona kama una pikipiki nzuri, wanaona kama una brado.
Baramahango no moto kumuye. Baramahango ni bigibigi nchiye. Barahanga baramahango ni burado. Lakini urota nakyo ni chura chumutwe.
Lakini yule ambaye hauna, kesho ndio watakuja asubuhi kwamba una habari mama Matoke, kesho uje usikilize kama kuna togo imekuwa sawa.
Iga una habari nyakwa matoke. Uchuja kunyiboro busara wani hanga butobe. Uraigo nyakwa matoke.
Unasikia mama Matoke?
Abandi bararikire mahimbe dige mbere tatu.
Wengine walialikwa miezi ikiwa mbele mitatu, kwa sababu hauna chochote.
Kwa sababu tona gento hei. Yatamugiri nkyo hana achache.
Muite asubuhi, si atakuja.
Ono muto ubekera nyakwa matoke.
Unaita unamuita asubuhi.
Nyakwa matoke ndagamba iga ye.
Mama Matoke nasema kuja usikie kama hii togo imekuwa sawa.
Otachuchunyiboro butaranga butobere. Weru wakwiwo busaruri.
Wewe ni kwenda kusikia togo tu kama imeiva.
Hanga butobere. Abandi bara bani chibrado.
Wengine wale ambao wako na brado walishatumiwa messages,
Nairobi ngabo batu kale batumiji chimbia chisimu.
Nairobi ngabo bato kale batumiji simu.
Wale wa Nairobi walishatumiwa simu.
Bonu wenu wakumutu inkyule.
Wewe ndio kuwahiwa asubuhi kwa sababu wewe ndiye Nyambwegere.
Maana nuwe Nyambwegere. Uchu uchinkyo hara.
Kuja asubuhi unisikilizie togwa.
Unyigwero busara. Bona handi kura.
Inawezekana unakuja unakunywa ile togwa.
Ucha bona uguso busara bora. Bona bakubulyega.
Wanakuuliza unausikilizaje hii togwa?
Yakyo bunyigwereye. Mbore butobere.
Ilikuwa sawa?
Ugambe gambo tobere.
Sema kwamba ilikuwa sawa.
Ayo muntu una ulinge butaka.
Huyu ni mtu ambaye hauna chochote.
Lakini hano nabyo hata utagotebya bantu gatandarika.
Lakini ukiwa na mali, hata waambii watu kwamba nialike, wanakualika
Bahango kurareka bare uwe utaka bata batakumanyire.
hata pasipo kukujua.
Oh, sawa sawa. Haya ngukurareka bare hata utatumira application.
Wanakualika hata pasipo kutuma application.
Abandi hano nabyo Nairobi kurarekerwa.
Ukiwa navyo, Nairobi unaalikwa ukiwa huko.
Nairobi kurarekerwa.
Unaalikwa ukiwa Nairobi.
Hata ngomanyura mang'ana uringe Nairobi na umuntu wa hano ataramanya.
Hata unajua mambo ukiwa Nairobi na mtu hapa hajajua.
Maana we niga bakutaarifu.
Maana wanataka wakutaarifu.
Babu Nyambwegere na bakwibo busara.
Nyambwegere wakaenda kukunywa hiyo togwa.
Uchumutenge haru nyigwero busara.
Waye asubuhi usikilize togwa.
Hanga butobere.
Yeye kama mmekuwa sawa, wengine wamealikwa sehemu zote, wewe unakuja kusikiliza togwa.
Abande bararikirwa chibiki cyabije. Ubone wachuche kunyigwero busara. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tumutolee Mungu.
Kuhika turusire noko.
Mungu atutoe chini ili tubarikiwe, baraka zipatikane katika nyumba ya Mungu.
Enoko aturusi hansi. Kori tuitabiribwe. Mitabiro katuke ku nyumba yenokwe.
Ili umsomese mtoto lazima umtolee Mungu.
Kori usomye omona. Kuikurusire nokwe.
Ili umsomese mtoto lazima umtolee Mungu.
Kori usomye omona. Kuikurusire nokwe.
Mungu akubariki, uwe na mali, watoto wasome.
Noko agwitabiri. Obe n'ikitugo bana basome.
Ili ufukuze magonjwa lazima umtolee Mungu.
Kori urugi amaroi. Kuikurusire nokwe.
Ufukuze magonjwa, watu wapone.
Urugi amaroi. Bantu bahwene.
Ili ubarikiwe lazima umtolee Mungu.
Kori witabiribwe. Kuikurusire nokwe.
Ili ubarikiwe, shida zako zitoke kwa nyumba.
Kori witabiribwe. Tabu yawe ilichoke kurwa nyumba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengine wamefikiria nikimtolea Mungu, hakika watu wengi wameshindwa kujua namna ya kutoa, kwamba hizi hela zangu nikizitoa naona ni kama zinahesabiwa pale kanisani, lakini huwa zinaenda wapi?
Bantu bandi gwitagarra baliga. Hano ndarusire nokwe. Ubohene. Bantu abandi bakirwa kumanya kebere bakarusia. Ikibye cyacho ndachirusi. Mande kanisa chiko baro. Lakini hichikuya.
Ngutami bale yakana hechikuya nambe mahanga ni sahara njerusiri useno kunaracha sekere acha chimuki usesekretari narachitume tikuyuma narachitume posta.
Wanashindwa kwamba zinaenda wapi. Nimetolea pale kanisani. Kweli Mungu atakuja ashuke, aje achukue. Ama secretary itatuma ziende mbinguni, atazituma posta.
Wacha nikwambie kwamba fungu la kumi ni mali ya wachungaji.
Yango tebiga ngengale 10 ni mongo ya bachungaji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fungu la kumi ni mali ya makuhani.
Ngengale 10 ni mongo ya bakuhani.
Unapositoa hapa usiangalie zinaenda wapi.
Anu chirusiri hano makumahera chikuya.
Tena usije ukapangie makuhani, nilikuwa nataka hii mbuzi upee fulani, nilikuwa nataka hii ng'ombe upee fulani, nilikuwa nataka hizi pesa upee fulani.
Wikyo takachose bile bakuhani. Igankeno nagatulire gohekeno nyabarebe. Nagakini ng'ombe no hanyabarebe. Nagakichimbire chino hanyabarebe.
Ukisatoa huku wanajua zitaenda wapi, huyu atapewa hiki.
Anu isire kurusi hano mbamanyiri nehechirae. Oyo kyarahabu.
Lakini kama hata wewe ikiwa wewe mwenyewe unasimesea mate, nataka nikwambie kwamba unamesea laana mate, kwa sababu unapotoa mbuzi umeileta hapa, hiyo ni sacrifice.
Najira wikyo karusi wansa kuchibere rutari. Byango tebigane mihimo kumere chini. Hano rusiri mburi ogere ntere hano. Iyo nabangana kubuni bihwe.
Hiyo ni sacrifice imekuja ili kwamba ikutoe katika laana.
Ichire ikurusi kumihimo.
Sasa umeimesea mate, ama pengine umeomba mchungaji kwamba nisaidie hiyo mbuzi.
Bono gemeriya mate. Ando te mchunga tanturi mburi eyo.
Sasa anapokusaidia yule alitoa ili laana za mababu zake zitoke kwa nyumba.
Anaguturi orare rusiri. Mihimo ge basokoro wabo gerichukikuro moe.
Sasa utakuwa umebeba zile laana za mababu zake, umeenda zako kwa, umeenda nazo kwako.
Bono gibukiri bimukire gijaga bisokoro babo. Ogenda gyo wao.
Sacrifice mpaka utoe,
Mangana gakurusire noko kuikurusi.
mpaka utoe ili ubarikiwe.
Kuikurusi. Kori witabiribu.
Nataka nikwambie kwamba unapotoa kanisani, fungu la kumi lazima liliwe na wachungaji.
Tango tebiga. Hano rusiri kanisa. Iringenda 10 kuhikareba n'abachungaji yandikiri.
Imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13, tusome
Ko kitabu kya Abakorinto ba mbere 9 urukaro 13 turasome.
tumalizie 14.
Abakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13.
Abakorinto ba mbere. Abakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9
Abakorinto ba mbere 9
mstari wa 13.
urukara rura rwa 13. Biblia inasema mstari wa 13, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekalu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hamjui ya kuwa wale wasifanyazo kazi za hekalu hula katika hekalu? Usemota manyiriga bara bagokore gasi kanisa, nkanisa bakoragera.
Amen.
Hebu tuende.
Na wale wahudumiao madhabahuni huwa na fungu lao wapate riziki kwa hiyo injili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pamuninuninga mbiligo.
Hapana.
Na Bwana vivyo hivyo Ameamuru ya kwamba wale waihubirio injili wapate riziki lao katika hiyo injili.
Omonene agamba iga bara bakururi gichirate banyori riziki rebo Mugichirate keyo.
Bono utakachoma he pasa besto ahayo bahasa.
Usije ukaone Pastor Pesto amepewa bahasha, ni kwa nini amepewa na sijapewa?
Iganka hayu nanga ko habo. Biblia igambiriga bara bakuhubiria gichirate
Biblia imesema kwamba wanaohubiri injili wapate riziki yao kutoka kwa hiyo injili.
banyori riziki lebo Na wale waihudumia madhabahu
Na bara bakukora ku madhabahu,
bara bakora ku madhabahu bono na baru Bahasha.
wale ambao wanafanya madhabahuni ni wengi. Kuna maasha, kuna wazee wa kanisa, kuna wapiga keyboard, kuna wale wanafanya hili na lile, kuna wale ambao wanapanda hapo juu wakipamba kanisa.
Baha bakabe kanisa. Baha wabatemi bigibodi. Baha bana bakora hangaki. Baha bana bakugira kyoro Ndanyori banyori kasota banyori wiki ngukusumbura kali Usakana heba mwibo.
Kama wakipata kasoda wamekunywa na kakisumbue wewe. Amen.
Iga wale waihudumia madhabahu.
Para bakusogorekera madhabahu ni kina nani?
Kana kusimba hebayo Babu ni na Charles.
Ni mimi na Maisori.
Ndanyo tukagusa kasoda bamuli wanyore hayu wiki Use muraganga ne wiki.
Kama tukinywa soda jamani, ama mnaweza mkatetemeka.
Mukaena nyoto ugusire.
Na kama tutakuwa tumekunywa,
Te mkungu anata ancha bora abe achito
soto atakuwa Nyanchabo atumane kwenda mbinguni,
Kulioba te tachitome chijai.
Hata tuma hazitaenda.
Bali Biblia igambiriga huwa na fungu lao.
Bali Biblia kwamba lazima nilingenga leo ndio watakao kula hiyo pesa, na katika hiyo njia utabarikiwa
Mbo barali chimbire chiyo. Na kunchele yono raitabiribwe. Kwa niaba ya wala wakaitele pengine na wanaacha kuitabiri.
Kwa niaba ya muntu wakitaka kuitabiri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka nisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 7.
Kitabu kia Malaki.
Nanyo utamanyire kulengere nokwi. Eno ukora gambika we hano ramulengere.
Ya kwamba yeye ukimrudia yeye yuko tayari.
Wenta yari yare. Tentundu nkalinga wanyo wasira he.
Haijalishi kwamba umepotea kwa muda gani, haijalishi kwamba ulikuwa mtu nirudieni, hata kama ulikuwa mbaya.
Tentundu munawe yanyo wabo muntu mubibi. Aragambika tandengera. Hata nenkanyo wabo mubibi. Kehare kitabu kikuambe Ezekiel 18 mstari wa 21.
Jinsi ambavyo Ezekiel inasema 28 mstari wa 21.
Egambika njoo tusemesane.
Iga tacha tuteberani.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu kiasi gani.
Hata nenkanywara maraga gao na maberu tukirengereki.
Agambika ikiwa mtu mubaya, samahani, ikiwa mtu mubaya ataacha dhambi zake na kuja kwangu na kuja kwangu dhambi zake hazitakumbukwa.
Iga kanyo muntu mubibi andagatiga maraga nache haruni na gucha haruni Amaraga gaete garahitukwe.
Ezekiel 18 mstari wa 21.
Ezekiel 18
Igahana wanyoro muntu mubibi unasaria akora mabibi aihonjuye achira haruni garagonzo akora mabibi takarahetokwe.
ya kwamba iwapo mtu mbaya ambaye ametenda dhambi akigairi na aje kwangu, yote aliyotenda mabaya hayatakumbukwa.
Lakini omuntu uli akukora amaiya
Lakini anayetenda mema siku zote, wanachotazama ni yale mazuri wanayotenda.
abantu kiri bakumahera na amaiya garo gukora Ureko riri bibi lihutagara wakora amaiya Lakini hano wanyo wagakorera mabibi lakini ugatige urengere no gibirwe Ukitegare hetoko.
Ukitenda baya moja, litafuta yote yaliyo mema, yale ambayo umefanya mema. Lakini kama ulikuwa ukitenda mabaya na uachane, mrudie Kristo, yamesahaulika na hayatakumbukwa.
Ura wakora amaiya bono usari usari eremwe gahuturo gonso wala wakora amaiya.
Yule ambaye umefanya na umemaliza na umemaliza moja, yamefuta yote ambayo umefanya mazuri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Irina rino kuri mukiribwe.
Jina la Bwana liinuliwe.
Eno kona waragamba iga.
Mungu anasema ita Mungu, watoto wako kama watakuwa wagonjwa watapona.
Abana babanyo barora Inyumba yawe maroi gangiramo barahwene.
Magonjwa makataliamo ndani yatapona.
Au mabibi gaba kunyumba yo ngarahwene.
Mabaya yaliyomo katika nyumba yako watapona.
Nokwi.
Maana umemuita Mungu.
Hano rambe kiruni.
Ukiniita mimi naweza nisiitike, lakini yeye anasema ya kwamba iko tayari.
Ndaweza konga kuitaba. Lakini nokaragamba we Ukimuita anaitika.
Hano ramubirikire kubitabare arakoroki amang'ana makongu amanene gano tamanyiri.
Atakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja utolee Mungu.
Iga kuhika turusire no temnya kwa Matoke iga tiga tumurusire no tumage nokwe na ni kibune na baitu.
Nikamwambia mama Matoke ya kwamba wacha tumtolee Mungu. Tunajua ya kwamba Mungu ana makusudi na sisi. Haijalishi tumetoka umbali gani.
Teto ndo hetoruhe.
Mungu wetu huyu ametukumbuka.
Enokwe to yatohetuka.
Mungu wetu huyu hakika hajatuacha.
Enokwe notaratutigahe.
Wacha tukate kauli kama Joshua walivyoamua katika nyumba yao.
Tiga tokengi kina kama Joshua kebere bagambire ku nyumba yabo.
Joshua akasema ya kwamba Unajua Yoshua alipookoka hakumuuliza mke wake.
Joshua akagamba iga. Joshua na ituri taburi mukae
Akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
akagamba uni ni nyumba yangu turakore nokwe meremo Na hakaba na ngotebia ni mukuu Matoke mura wa Sakramai
Na ikawa hivyo. Na mimi namwambia kama mama Matoke na kijana wangu Sakramai kwamba tumtumikie Mungu.
Tukore we ni nyumba yawe bakore nokwe meremo.
Mimi na nyumba yangu tumtumikie Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunajua ya kwamba ukimtumikia Mungu hakika hautaaibika.
Turamanya iga hano rakore nokwe meremo ubuhene togasuka.
Kuna yale ambayo yamefichwa utayaona.
Ngaho kano kabisire uragama nakano kalingia manene kano Kano tamanyire.
Hayo ambayo ni makuu, yale ambayo hauyajui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakwambia neno la Mungu, kwa neno la Mungu inalipa, lakini kwa shetani hailipi.
Gutengana enokwe kongana enokwe kulibiri sibona kwisambo te kuleba obaganga te bakoleba Yesu Kristo nkolebare Ga Yesu nkolebagale hano ai hari Yesu nkolebare.
Kwa waganga hailipi. Kwa Yesu Kristo inalipa. Kwa Yesu Kristo inalipa. Kila sehemu ukienda kwa Yesu Kristo inalipa. Tumtumikie Mungu wapendwa, kwa sababu habari njema tumeitafuta kila sehemu.
Tukore nokwe mirimo kwikugira mang'ana maiya toriga kila hasi.
Ukisikiliza.
Redio hakuna habari njema.
Turaigwa radio, Timang'ana maya gaho.
Ukisikiliza huku na pale, utasikia kwamba ni vita.
Hano wategera hano na hara, Utasikia kwamba ni rihi.
Ukisikiliza hata kwa kila sehemu unakotembea, utaona kwamba ni vita.
Hano wategera lonso kugenda, Uramaga ni rihi.
Lakini kwa Yesu Kristo inalipa.
Sibona Yesu Kristo Kore bahari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu wetu anatuambia kishia.
Aratutebeka.
Unaweza kunirudia mimi mwanadamu, nisikurudie.
Wasa kundengera omwana w'omuntu, Nange ukurengera.
Ukiangalia katika kitabu kile cha Mithali 10:10, kinasema ya kwamba watu wale ambao wanachukiana, watu wale ambao wanachukiana, kitu kinachotokea ni fitina.
Hano ramahera Mitali 10:10, iragamba abantu bara baregaini, abantu bara baregaini, Kino gikulichokera ni bitina.
Na mkiona fitina ni kuwindana, Ili tutupilie mbali.
Na abo ni bitina nokugwaimana. Kori tutoputekaje konse.
Na tukiingilia katika kitabu kile cha Waibrania 14, mstari ule wa 12, inasema ya kwamba tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, hakuna yule atakayemuona Mungu asipomjua Mungu.
Hano rasome Abaibrania 14, utangire 12, agamba iga, tarikia bukongu kumukia kuba n'omurembe abantu bonsu n'obuhoreru buyu, tahohi onari mahe noku atano Obuhoreru buyu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna yule atakayemuona Mungu asiyokuwa nao.
Tahura nari mahe noku Atano obuhoreru.
Uwe nuikae hano, utemora masabu, uramahiga kahara, muhareko wano ranareka ya nyangu
Wewe umekaa hapa, unapiga mahesabu, unaona pale nyumbani mke mwenza wangu labda anachuma mboga zangu.
Nomuliriye.
Umemchukia.
Leo hii na bake twaimeresi kuhara, sasa tokerani, Noramahe uria noramahe abamwe barahepa ngore, noramahe unarohepa ngore, araya Lakini Mungu wetu anasema katika kitabu kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni,
Lero runo ni wachache tusimame pale nje tuseme ya kwamba tusalimiane. Utaona mwingine utaona mwingine anaepa tu kando, utaona huyu anakiepa kando akienda. Lakini Enoku waitu aragamba Ufunuo wa Yohana, 3 murongo 2, aragamba gata maha nimereje kesaku, n'omuntu ori onsu onaraigwa engamba yange nakukwigura omurango gwawe, nendasohe Nakore hamwe nakuragira hamwe nawe.
na mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia na kula pamoja naye.
Amen.
Mimi unaweza kuja kwangu nikose kukufungulia, lakini Mungu anasema, neno la Bwana linasema ya kwamba katika hicho kitabu cha Ufunuo Yohana 3
Uwere wasa kucha wange nange kukwigura, sibane noko aragamba iga, ane noko aragamba iga ku kitabu kikubohonyoro Yohana 3 kurukaro murongo 2,
yaani jamani, anatuambia anasimama mlangoni, na wewe unasema Yesu yuko wapi?
aragamba ga naimereje kesaku, Na uraburiga Yesu heara?
Tazama anasimama mlangoni, mtu yeyote awe mfupi, abe Mjaluo, abe Mkisii, awe Mluhya, awe Mkuria, awe sijui nani, awe Mkalenjini, awe Mnubi, nitaingia kula pamoja naye.
Tamaha nimereje kesaku, muntu ori onsu abe omunene omumwinyi, abe Mugaya, abe Mugusuhi, abe Muluya, abe Mukuria, abe uri wonsu, abe Mukalenjini, abe Munubi, nendasohe Nakuragira hamwe nawe.
Yesu wetu ambaye hana ubaguzi amesema ni mtu yeyote, amesema ni mtu yeyote atakayesikia sauti yake.
Yesu natana kuhora agamba no muntu uri wonsu, agamba ni muntu uri wonsu unaraigwa engamba yange.
Cha muhimu kusikia sauti yake na kufungua mlango wake, ataingia na kula pamoja naye.
Ikebwira ukwigwa engamba yange na kukwigura umurango gwe, narasohe Nakuragira hamwe nawe.
Na wewe tukija kwako, saa zingine kuna wale utabagua waingie katika nyumba yako.
Na gwari tocha wao, ngakichinde nona barora hole basohe ku nyumba yao.
Unaweza sema nataka fulani aingie.
Ahamenya bale batigasohe.
Nyumba ya neno mabiara gasohere.
Hii nyumba ni mama mkwe angeingia.
Nyumba ya neno sasa biara gasohere.
Hii nyumba ni baba mkwe angeingia.
Nyumba no mapasani ba mwaka wane ba.
Hii ni marafiki wa mume wangu wataingia.
Nyumba ya neno masani ba mwaka wane.
Hii nyumba ya ni marafiki wa mume wangu wataingia.
Baba gasohere mono.
Hao ndio wangeingia hapa.
Bale bagasohere mono basokoro.
Hao wangeingia hapa ni mababu zetu.
Basohere mono ni chikorera.
Hao wangeingia ni korera.
Bale basohere mono n'abairwa.
Hao ambao wangeingia ni wakwelima.
Bweno bubaguzi nabo.
Una ubaguzi.
Eng'ana nokoragamba iga.
Neno Mungu linasema muntu uri wonse unaraigwa engamba yange na kukwigura umurango, nendaigore Nendasohe nandagire nawe.
mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na kuufungua mlango wake, nitaingia na kula pamoja naye. Tiga numwirwa arasohe tiga muntu narigwe sauti unekorera.
Si kwamba ni mkwelima, Sio kwamba ni wao wafyere.
Mtu yeyote, Mungu wetu ambaye hana ubaguzi kama sisi, ukifungua mlango ataingia na kula pamoja.
Muntu uri wonse uri atano bohuri kama baitu, hano raigure gisaku, narasohe Na gukuragira hamwe nawe.
Anasema katika kitabu kile cha Yeremia 1:4 ya kwamba alikujua kabla hujazaliwa, akakuweka hapa duniani.
Aragamba kwa kitabu kia Yeremia 1:4 iga nakumanyire mbere utaraiborwa, akagutura Gukibara kono.
Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba Mungu wetu anakujua hata kwa majina, anakufahamu.
Kotia ngutebiga Enoku waitu na gusesoi hata kumarina Na kumanyiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usije ukafikiri, usije ukajidharau, useme ya kwamba pengine umasikini unaoupata Mungu hakujui.
Utagacha gwisera gambe iga handi obutobu buno nkunyora Enoku itamanyire.
Mungu anakujua vizuri sana.
Enoku nakusesoye bukuru.
Katika Yeremia 1 anasema ya kwamba anasema ya kwamba alikujua kabla Haujazaliwa, ukiwa bado katika tumbo la mama.
Mu kitabu kia Yeremia 1 aragamba iga, aragamba iga nakumanyire mbere Otaraiborwa. Okiringi kunda ya nyakwenu.
Alivyokujua atakubariki, atakuinua.
Ana akumanyire. Nagwitabire.
Ni wewe umrudie, kama alivyosema, nirudieni mimi nami nitakurudia.
Arakwimukire. Nuwe omurengere. Kebure agambire. Igatandengire uni na nindakurengera.
Na wewe umeshindwa kurudi, ukirudi atakurudia.
Nawe wakirwa kuringa. Hano uraringe narakurengere.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakuonyesha mambo makubwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, yale ambayo hata huyajui.
Narakorokia mang'ana manene. Ari Yeremia 33 kurukaro gatatu. Kari kara ata utamanyire.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si na Mungu awabariki.
Nenoko kurioba abaitabiri.